Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye miti anaitwa mti wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai, mtetezi wangu yu hai. Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukifika kwenye miamba anaitwa mwamba imara, mtetezi wangu yu hai. Hata kwa watawala Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wa maisha, mtetezi wa kanisa, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Wape volume, wape volume. Usizidi volume. Yes, sema akiwa mbele pamoja na Mtiso. Wanasema leo Katana yuko ndani. Wanamleta bwana harusi. Hao ni vijana wa hapa JC tu hawajakodishwa.
Katikeni jamani. Haleluya, ndani kanisani tu. Wacha tuwatawasha wasije sifika. Haya, ya. Wanatoka wapi sasa? Haleluya. Amen. Amen. Asante DJ. DJ asante. Tosha DJ, tosha DJ. Jamani, sasa ndio mkoko nalika maua. Harusi tunayo ama hatuna? Wamama, mbona mmekaa kama ambayo hamna harusi? Tunayo ama hatuna? Yes. Naomba sasa mambo ndio hayo. Sasa ndio tunaelekea kwa kilele chenyewe. Amen. Naomba sasa bibi harusi anapoletwa, jamani, tutamkaribisha kwa shangwe, kwa madaa, kwa vifijo na nderemo na kelele zote. Kama tutapasua holi hii tuipasue kwa sababu ya furaha ya dada yetu Judy pamoja na Joel Katana siku hii ambayo Mungu amewafanyia. Tafadhali Joel awekee wimbo wao wasichana wanapomleta bibi harusi.
1.
Mambo
Mwami wa mwami ohe boluyari, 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 mwami wa mwami ohe boluyari.
Bwana apewe sifa.
Yesu nyinyi. Mtatuua leo. Mbona Katana mkufanyia hivyo, mna mapendeleo? Mbona Katana mkufanyia hivyo? Mama na ubaguzi. Mbona mkufanyia hivyo Katana jamani? Hey! Wewe patieni huyu wa video nafasi, huyu wa video.
Wewe nafasi ya video wewe, toto toka hapo.
Mambo ndio hayo, tunakuja na yeye. Mtiso bado yako wewe, bado yako. Hey.
Mwambie kabisa.
Namwambia Mtiso bado yako.
Wewe nafasi ya video. Wewe toka hapo, nafasi ya video kidogo. Toka toka. Wewe kajana. Wewe pata nafasi hapa. Wewe napatiana video nafasi video. Sawa. Chukuliwa leso wa nyuma ipelekwe mbele sio hii. Wewe kijana, hebu toka hapo.
Mambo ndio hayo sasa, mambo ndio hayo.
Mwami wa bambi ohe woluyali. Mwami wa bambi ohe woluyali. Mwami wa bambi ohe woluyali.
Naomba kitabu, wimbo wa kitabu, wimbo wa kitabu. Tafadhali naomba msikatizie harusi muipeleke vibaya. Mimi ndio programa. Unisikize tu, mimi ndio programa. Hatuwezi kuwa programa wengi. Amen. Leo ni siku ya harusi ama si siku ya harusi? Nataka kukaribisha Gideon nani, I mean Jeremia Mtinda ako hapa na wimbo wa kitabu, kisha baadaye tutakaribisha mchungaji Kio atatuongoza mbele za Mungu.
Tukianza kusimama sote kwa heshima ya Katana.
Tusimame.
Amen.
Hatungojeni kwa tuende na beat vizuri, we enjoy music. Amen. One, two.
Basi ningeuliza tu tukiwa tumesimama tufikie kuinamisha vichwa vyetu, tufunge macho. Tunataka kuomba, kwa hiyo tutulie na tufunge macho yetu tuombe ili tukabidhi mkutano huu mbele zake Mungu. Tuamini, tuombe. Baba yetu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru Kristo, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante mara tena ni kwa sababu ya kutuajalia kukusanyika pamoja ni kwa ajili ya sherehe hii. Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, asante ni kwa sababu ya bwana harusi, asante ni kwa sababu ya bibi harusi, asante Kristo ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye Jehova umemwajalia kuwa hai na kumwezesha. Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, tukiwa hapa ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Yesu ianzapo, mwana wa Mungu ukachukue nafasi, wewe tu ukapate kutuongoza, wewe Bwana ukapate kutawala kila mmoja wetu. Baba wa mbinguni, kabariki maharusi, Bariki hata Reverend mfunganishaji na wale wote ambao Jehova wamekuwa sehemu na kiungo cha ibada hii. Bwana Yesu kapata kuwatembelea. Mungu wetu na Baba yetu, tunakataa kila uwepo, kila nguvu zote, kila mamlaka yote ya shetani kinyume na ibada hii, kinyume na harusi hii, acha ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Anza pamoja nasi, endelea pamoja nasi, na Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tukiona tukikamilisha harusi hii vyema, sifa na utukufu zitakuwa ni kwako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena tumeamini. Amen.
Asante, kila mmoja apate nafasi ya kukaa sasa. Kila mmoja apate nafasi. Babu, jiandae haraka haraka. Wakati tunajipanga kukaa, nataka kukaribisha mchungaji wa hapa.
Amen. Ukiona mtu anataka kusema amen, elewa ni adui wa Injili. Are we together? Na hatutaki uadui wa Injili. Walioingia hapa ni marafiki wa Yesu Kristo. Tunawakaribisha wote wote wote. Najua ni siku ya shangwe, watu wanaweza ongea bila mpango. Tafadhali tafadhali, naomba tuwasiliane. Mimi naitwa Pastor Shadrack Kiio, mhubiri wa mahali hapa GNCA Mtongwe. Nina furaha kuwaona, nina furaha kubwa sana kuona siku ya leo inapendeza na inafana. Nawaambia karibuni nyote. Tuna mahali pa haja kwa sababu mwanadamu ni lazima aende haja. Tuna upande huu ukizunguka hii building, kuna vyoo viko hapa. Tafadhali tutumie mzuri sana. Ukienda upande huu tutumie tena vizuri sana. Though ningeomba kina dada wote, kuna choo iko hapa, nilikuwa nataka waende namna hii. Upande huu kina dada wote upande huu, wanaume nyote upande huu. Though kwa nyumba ya mchungaji, mimi ndio naongea. Kwa nyumba ya mchungaji upande ule kuna mlango, kuna choo ya shimo, haihitaji maji, lakini zile zingine zinahitaji maji. Kwa hivyo ukitaka choo ambacho hakihitaji maji kiko pale kwa nyumba ya mchungaji lainiwa. Are we together? Kile kingine ningependa watoto kwa heshima wapishe watu wazima wakae chini. Mama hawezi simama. Mwili wake umruhusu, baba hawezi simama ukiwa umekaa. Wewe ni mwepesi.
Amen, amen, amen. Majina yangu ni Mchungaji Mwanyiro, nafanya huduma na kanisa la True Word Ministry, tuko maeneo ya Vijiweni. Mbarikiwe sana.
Amen, amen. Ukimtaka anapatikana maeneo ya vijiweni. Karibu sana mchungaji. Yes, Amos.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu nipungie mkono kidogo. Mimi kwa majina naitwa Amos Mdoe, ni pastor na ni pastor hapa ni kanisa inaitwa GNCA Likoni. Na licha ya kuwa ni pastor pale Likoni, naweza sema mimi ni mzaliwa wa hapa. Nimelelewa hapa, nimeoa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu so far Mungu anazidi kuendelea kunibariki, anazidi kuendelea kunitendea mema. So ninafurahia. Katana is my friend, nilikuwa namuita Wakweha. So ninafurahia Katana. Congratulations. Na pia kina Baba Shem na Mama Shem, acha Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante sana. Kuna mchungaji mwingine? Okay. Thank you. Nataka kumalizia na kusema linda mali ya kanisa. Mpendwa ambao umeingia mahali hapa, naomba ulinde mali ya kanisa. Usikubali iharibike ukiona, na usikubali ipotee ukiona. Kile kingine, linda vitu vyako. Yudasi alikuwa anakaa karibu na Yesu na mwisho akamsaliti. Kwa hivyo wazungu wanasema do not do whatever anybody but suspect anybody. Karibu MC.
Haleluya. Basi umepewa mwelekeo na vile yale mambo yatakutendeka. Kabla tujaimba wimbo wa kumkaribisha Reverend Hannington Kula, nitaregesha tu nafasi tena kwa mchungaji na nitamkaribisha. Group ya babu iko wapi? Ingieni ndani baba.
Nawataka ndani tu. Siwataki nje, ndani ndani ndani. Mmeongea na DJ? Mmeongea na DJ? Haya, mngekuwa mshajipanga kitambo. Leo ni harusi. Nani mwingine amebaki? Nani mwingine amebaki nje? Mko wanne, sawa sawa.
Lelo ezalaka système ya kapungala, lobi ezalaka système ya coupé décalé, c'est-à-dire changement de l'Africaine. Papa Fololo, Frère Kera, mpona bebe Talaku. Ayolelo kuna moto, kuna waka, kuna moto, tuna danse mpaka chini, tuna danse, tuna danse, tunavuruga na ndege, tunavuruga tumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena Mwokozi.
Mambo hayo sasa.
Moto ya Nzambe, Papa Fololo, Frere Kera, mpona bebe Talaku, Dr. Eli, LDF International, moto ya Balokozi,
Hapo sasa. Wapigie makofi makubwa mazuri sana. Haleluya. Hiyo ilikuwa natayarisha Katana na Judy, maana tuwapatia nafasi yao pia. Mimi sijui wataicheza au itatoka wapi, au wanajua. Sasa kufikia pale tunataka kwenda kwa kipindi cha matoleo. Kipindi cha nini? Cha matoleo. Tukiwa nyumbani mwa Mungu, tunaamini sisi kwa kutolea Mungu sadaka.
Hatutolee mchungaji, hatutolee dini ya hapa. Tunaamini ya kwamba mahali tunafanya ibada tunamtolea Mungu nini? Sadaka. Kwa hivyo naomba Shadrach ukiwa pamoja na Masika, tafadhali muje na vyombo vya sadaka hapa. Watu hawatakuja, mtazungusha mpaka nje. Watu wajifunze kumtolea Mungu sadaka. Amen. Haleluya. Bwana ikisikiza mpande kutolea Mungu sadaka watu wamekimya tena. Ni vita hapo. Hapo ndio kuna uponyaji. Hapo ndio kuna uponyaji, ndio kuna baraka. Haleluya. Sasa ukiona wengine kando na huyu usitoe sadaka yako. Maana mwingine atakuja na mkoba wake hapo kando kando, akisha kusanya anatoka nayo nje ya gate. Kando na hawa wawili usitoe sadaka. Amen. Mchungaji tafadhali nakuomba uje uombee sadaka wakati tunataka kutoa.
Tukiombea sadaka, Zaburi wa 50 na mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu walioweka agano nami kwa sadaka zao. Na pale inaitwa dhabihu zao, another cross reference, sadaka zao. Kwa hivyo tunaweka agano na Mungu, pia tuinenea, twasongeza maharusi hawa mikononi mwa Mungu, na hatungeweza kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Hata mama Ana akimpeleka Samueli ya kwenda mikono mitupu. Kwa hivyo ni mzuri tutoe sadaka, maana hii ni ibada katika jina la Yesu. Semeni amen. Mara nyingine sema amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya sacrifice ambao watu wako wanatoa ni kwa ajili ya ibada hii, na pia kuiweka harusi ya leo wakfu, na pia kuinenea utakaso na ushindi, na pia kuweka agano letu na wewe kwa dhabihu zetu. Baba, twaomba ukanguze mioyo ya watu wengi wakapate kuwa na mguzo wako, ili wabarikiwe, ili wafunguliwe, ili ukakemee adui anayekuja kinyume, na hata hivyo ukawafungulie madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata mataifa wakiwatazama wakapate kuwaita heri. Asante kwa maana utaitakasa, ni kwa ajili ya kazi yako na utaibariki, na mkono nao tu umebarikiwa sana. Na ni asante kwa maana umesikia na kwamba utatubariki sote na utakutana na mahitaji ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, ni kwa maana hatutaishiwa wala hatutapungukiwa, bali umeamuru baraka zikashuka kwetu nasi tutazingoja. Pokea sifa ni kwa maana umesikia na kwamba utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Na ukitaka vizuri mmoja aanze kwa madhabahu. Mwingine aende huko alafu mtagawane. Waimbaji wako ambao nimewateua wataimba, tafadhali mmejipanga? Waimbaji wako.
Yeah? Sorry.
We want more. We want more. We want more. We want more. Sweetie, sweetie, sweetie. Sasa nyumba moja iwe pamoja, kila kitu kimoja iwe pamoja.